Ndugu zangu watizamaji na wasikilizaji, napenda kuitumia fursa hii kukumbushana katika mambo ambayo yanayotutesa katika hii dunia. Kuna mambo mengi ambayo yanayotutesa katika hii dunia. Kadri ya kuyazungumza kama hivi mara kwa mara, watu tutaelimika na tutaanza kushika njia ya kuweza kujikinga au kujiepusha na hayo yanayotutesa katika maisha ya dunia. Katika kuzungumzia hili, nizungumze kisa cha sahaba mmoja katika masahaba wa Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alioangamia. Aliangamia kwa kutizamwa tu na ndugu yake Muislamu, lakini sio kutizamwa tu na kule kushangazwa na sifa moja katika sifa alizokuwa nazo. Alishangazwa, akastaajabu, akashtuka, tayari akawa amemwangamiza ndugu yake. Siku moja katika misafara ya maswahaba radhiallahu anhum, walisafiri wakafika mahala wakapiga kambi. Wawili wakaenda zao kuoga. Walipokwenda kuoga wakavua nguo na kuanza kuoga. Mmoja wao ni Amir bin Hunaif na mwingine wao ni Sahal. Huyu Sahlu akawa mwili wake ni mzuri sana, ukimwangalia mwili umependeza, unatamani ungekuwa ni wewe, mwili mzuri sana. Sasa yule mwenzake Amir akashangazwa na hali hiyo, mwisho akafikia kutamka akasema, ma raaitu kaliyawm, ma raaitu kaliyawm, sijawahi kumwona mtu mwenye mwili mzuri kama huyu maishani mwangu. Haya maneno, yani kitendo cha kumuona akauona ule uzuri wake, na haya maneno yaliyomtoka kushangazwa na kustaajabika na ule uzuri wake, tayari kwa muda ule ule yule ndugu yake akawa amedhurika, akajipiga chini na akaanza kujigaragaza, povu zinamtoka. Ikawa kwake ni sintofahamu, nafanyaje hapa kwenye hali kama hii? Namvuta pembeni kujaribu kumtuliza, wapi, hali inakuwa yenye kuendelea kuwa mbaya zaidi. Yule Amir akakimbia haraka sana kwa Bwana Mtume kumpa taarifa, mimi nimekwenda kuoga tu na mwenzangu, lakini hapo hapo naona mwenzangu hali imebadilika, yuko vibaya. Hebu niambie kulikuwa na nini, kitu gani? Alivyoeleza kwamba mimi tulivyoanza kuoga niliona mwili wake ulivyokuwa mzuri, nikasema maneno tu kwamba sijawahi kumuona mtu mwenye mwili mzuri kama wewe ndugu yangu. Basi maneno haya mwisho wa kutamka hivi, nimeona mwenzangu hali ikabadilika na akadondoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alichukizwa sana sana na taarifa hii, akamkemea yule Amir akamwambia, alama yaktulu ahadukum akhahu, kwa nini mmoja wenu anakuwa tayari kumuua mwenzake? Kwa nini mmoja wenu yuko tayari kumuua mwenzake? Alla barakta, kwa nini hukumwekea kinga kwa yale ambayo umemstaajabu na ulioyaona kwenye mwili wake katika neema? Kwa nini hukumwekea kinga? Hapa tunajifunza kwamba kuna kumdhuru na pia kuna kinga yake. Yale maneno yalimdhuru mwenzake, lakini kuna kinga ambayo angeitumia yasingemdhuru mwenzake. Hivi ndio vitu ambavyo huwa tunapenda kuvizungumza na kila mmoja avitumie katika maisha kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Hili neno masha Allah, neno masha Allah Neno masha Allah, Bwana Mtume amelifundisha sana kuwafundisha masahaba kwamba unapoona neema kwa mwenzio basi mwambie mashallah. Ameoa, amekupa taarifa, bwana leo nimeoa bwana, au juzi nimeoa. Ah, kweli umeoa? Oh, mashallah. Amenunua gari, basi mwambie mashallah. Na kila aina ya neema mwambie hivyo, hiyo inakuwa ni kinga. Lakini kama utastaajabu kwa neema fulani aliyoipata bila kufanya mashallah, tayari ushamloga. Ni sehemu katika uchawi, na uchawi huu unadhuru na madhara yake ni makubwa sana. Baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaita wote, akamwambia yule aliyofanya kumstaajabu mwenzake kwa uzuri wake, akamwambia leta maji kwenye chombo. Alipoyaleta yale maji, Mtume akamfundisha namna ya kuyanawa yale maji. Kuna udhu maalumu, mtu ukiosha viungo fulani, yale maji yanakuwa ni dawa katika mwili wako, dawa inayokwenda kuondoa kijicho kilichokupata, aini iliyokupata ikaondoka kwa muda ule ule. Tumesoma sana huko nyuma na wengi wamesoma sana huko nyuma. Tunajua namna gani ya kuoga janaba, tunajua namna gani ya kutia udhu wa kawaida, tunajua namna gani josho la faradhi, tunajua namna gani ya kuoga josho la suna. Lakini kuna josho maalumu kama dawa inayokwenda kuondoa kijicho kwenye mwili wa mtu. Aliyodhurika akitumia maji kwa utaratibu aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijicho kile kinaondoka. Na aliyokuwa hajadhurika, kama atakuwa na taratibu kama hii, japo fanya kwa wiki mara moja tu, unafanya hivyo, unajimwagia, basi itakuwa umeweka kinga kwenye mwili wako. Haya tumependa kuyazungumza hivi tufahamu kwamba kuna dawa kama hii aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba nenda kwa shekhe ukaoge, sio kwamba utavuliwa nguo ukamwagiwa maji mwili mzima, ukiwa mwanamke au mwanamume, hapana. Haya maji unatawadha tu, unaosha baadhi ya viungo, na viungo hivyo vina siri kubwa sana ya mawasiliano ya kuweza kuondoa madhara yaliyoingia kwenye mwili wako. Unapojimwagia sio lazima umwagiwe na shekhe, kwa mwanamke sio lazima amwagiwe na mwanamume. Yale maji yanatakiwa yatengenezwe tu, yakishatengenezwa hata wewe mgonjwa unaweza ukawekewa kwenye dumu ukaondoka ukaenda kujimwagia nyumbani kwako, ni jambo linawezekana. Almuradi tunachotaka kuzungumza ni kwamba kuna dawa kama hii aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoweza kuondoa vile vijicho vilivyokupata vikakuharibia mengi katika maisha yako. Ukistaajabu neema ya ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, ukisema barakallahu fika au masha Allah, umemwekea kinga asidhurike. Lakini pale ambapo ndio tayari umekosa kufanya hilo akadhurika, basi hapo ndipo unapoweza kufanya jambo la josho la maji kwa ajili ya kuweza kuondoa hiyo athari iliyompata katika kiwiliwili. Tunasema kwamba hata kusafirishwa maji haya yanaweza yakasafirishwa kwa mtu ambaye hajui atatawadha vipi, ataoga vipi, akaogewa, akatawadhiwa vizuri, akawekewa kwenye dumu, akasafirishiwa, inaweza kuwa kwake pia vile vile ni dawa tosha, inaweza kuondoa vijicho vilivyompata. Hii ni athari ya kijicho inayompata mtu kutoka kwa mtu, binadamu kwa binadamu. Lakini alhasili tunaambiwa kwamba alainu ainani, alainu ainani, kwamba macho mawili yanayomdhuru mtu ni macho mawili. Kuna ainu ljiniya na ainu insia. Kuna jicho la binadamu na kuna jicho la kijini. Jicho la binadamu kuondoka ni rahisi sana kama tulivyoelekeza hapa kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini jicho la jini kuondoka kwake ni shida kubwa sana. Na ndio kwa maana, na ndio hapo panapohitajika lazima utafute nani ambaye amejikita katika fani hii ili aweze kunitibia. Tukihama huko, kisa cha pili namalizia, kuna kundi jingine katika makundi ya maswahaba radhiallahu anhum, walikuwa katika safari vile vile, wakawa wamepiga kambi, lakini mmoja wao anaitwa Bwana Abu Abdallah Alikuwa na ngamia wake mzuri sana, ngamia mzuri kuliko wote kwenye msafara. Lakini ndani ya msafara huo kukawa na mtu mwenye sifa ya kijicho. Zamani ilikuwa anajulikana kabisa huyu fulani ana kijicho. Sasa wakamtahadharisha Abu Abdullah kwamba unajua, katika hii safari yetu tunaye fulani yule ana sifa ya kijicho, na huyu ngamia wako ni mzuri kuliko wote. Sasa uwe na tahadhari mahala gani pa kwenda kumweka, usimweke karibu karibu sana na huyu mtu, akimtizama itakuja kuwa madhara. Yule Abu Abdullah kutokana na imani yake kubwa akasema, mimi ngamia wangu hawezi kudhurika, jambo hilo haliwezi kumdhuru ngamia wangu. Akamwambia sawa. Lakini waliomwambia, waliompa taarifa hii ni watu waliokaa katika darsa za Bwana Mtume sallallahu vizuri kusikiliza kuhusiana na namna gani kijicho kinavyoweza kuangamiza. Wakamtahadharisha, kwa kuwa yeye halikumuingia sawa sawa, akasema haina shida. Akamfunga tu karibu na mahala anapopita yule Abu Abdillah. Lakini isitoshi, ikabidi sasa watu wamuelimishe kiakili. Wakamwambia hasa yule Abdillahi, Abu Abdillah, kwamba huyu bwana tulimpa taarifa kwamba wewe una kijicho, lakini amesema hilo mimi siamini na wala haliwezi kunidhuru. Sasa ngamia wake yule pale, tunataka huyu Mwenyezi Mungu, yani tumuelimishe kiakili. Akamfunga yule ngamia wake, akawa ametoka. Yule Abu Abdullah akasogea kwenye yule ngamia akamtizama. Akamtizama kwa nia ya kijicho. Kwa muda ule ule yule ngamia akaanza kujipiga piga, akaanza kutoa mapovu, akaanza kuelekea kabisa katika hali ya kifo. Wakamtafuta Abu Abdullah, wakamwambia kile tulichokuambia, umeonaje ngamia wako alivyo sasa hivi, ana hali gani? Akasema kweli kijicho kinadhuru, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia maswahaba walikuwa karibu na Bwana Mtume na wamejifunza mengi, bahati nzuri akawa yeye anayo ruqya ya vijicho. Akasogea kwenye yule ngamia wake akamsomea habsun habisun wa hajarun yabisun wa shihabun qabisun radadtu aina la'ina alayhi wa ala ahabbi nasi ilayhi farji albasar hal tara min futur thumma rji albasar karratain yanqalib ilayka albasar khasian wa huwa khasir. Yule sahaba akamsomea ruqya yule ngamia, yule ngamia pale pale akawa ametulia na kurudi katika hali yake ya kawaida. Tunajifunza kwamba kijicho hakimpati mwanadamu tu peke yake. Kijicho kinampata mnyama, kijicho kinaweza kikaipata gari yako, kijicho kinaweza kikalipata shamba lako, kijicho kinaweza kikapata familia yako, kijicho kinaweza kikaingia kwenye mwili wako ukapatwa na maradhi makubwa. Kijicho kinaingia sehemu nyingi sana. Kwa maana hiyo tunajifunza hapa kwamba kijicho kinapenya kila sehemu ya maisha yaliyokuzunguka mwanadamu. Wako watu ambao hawalali bila kutumia dawa. Kuna watu ambao kila mwezi au kila wiki lazima aripoti hospitalini. Lakini kuna watu wanaumwa washapimwa sehemu mbalimbali za vituo vya afya, ugonjwa hauonekani. Yawezekana kuwa ni kijicho, na kijicho hakitibiwi kwa njia nyingine isipokuwa njia kama hizi ambazo tumezisoma katika hivi visa maalum. Ngamia alisomewa ruqya akapona. Binadamu yule amefanyiwa, ameogewa maji, na yale maji tu ya utaratibu maalum amemwagiwa, kile kijicho ikaondoka, akawa mzima, akaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo tunasema kwamba kijicho kipo na namna ya kuweza kukitibia kijicho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na sisi tulivyopokea na sisi tunafikisha kwa wengine, kwa sababu kijicho hakimpati mmoja na kijicho hakikupati katika jambo moja, kinakuzunguka katika maisha yako yote, na ikiwezekana Kila wakati lazima uhakikishe kwamba umefanya tiba ya kijicho. Unaumwa, unauguliwa, una tatizo, huna tatizo, ukifanya inakuwa ni kinga, unakuwa unajikinga. Lakini pia ukiona tatizo hili, kila nikimpeleka mtoto hospitalini, mke, ndugu, jamaa, hali iko vile vile, basi jua hiki ni kijicho, basi tafuta namna gani ya kuweza kufanya tiba ya kuondoa kijicho, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaleta nusura yake. Kwa haya machache nasema kwamba kijicho kipo na namna ya kuweza kukitibia. Mtume salama ametufundisha tushikamane katika hayo. Wama alaina ila albalaghul mubin. Subhanallah bihamdi, subhanakallah bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.